Simama kama askari. Nabii, naomba uwe na maiki nyingine. Nikinyamaza unapiga fire. Inua mikono yako juu. Fumba macho yako. Sema, Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya maombi haya siku saba. Siku saba ni namba ya ukamilifu. Na leo ni siku ya pili. Umesema siku ya pili utatufufua na siku ya tatu utatuuisha toka kwa wafu. Leo katika siku hii ya pili nahitaji kufufuliwa kutoka kwenye kila madhabahu.
Nahitaji kufufuliwa kutoka kwenye kila madhabahu.
Mahali ambapo nimepelekwa kwa njia ya nguo.
Mahali ambako nimepelekwa kwa njia ya nguo.
Na wakatoa sadaka.
Na wakatoa sadaka.
Wamepeleka nywele zangu.
Wamepeleka nywele zangu.
Wakatoa sadaka.
Wakatoa sadaka.
Walipeleka mate yangu.
Wamepeleka mate yangu.
Wakatoa sadaka.
Wakatoa sadaka.
Walipeleka chochote.
Wamepeleka chochote.
Toka kwenye mwili wangu.
Toka kwenye mwili wangu.
Kwenye viungo vyangu.
Kwenye viungo vyangu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Iwe ni jina langu.
Iwe ni jina langu.
Iwe ni nyayo zangu.
Iwe ni nyayo zangu.
Iwe ni nyota yangu.
Iwe ni nyota yangu.
Chochote kile Bwana.
Chochote kile Bwana.
Ambacho mimi kinaniwakilisha.
Ambacho mimi kinaniwakilisha.
Kwenye madhabahu za kiganga.
Kwenye madhabahu Za wakuu wa giza hili.
Za wakuu wa giza hili. Katika ulimwengu wa giza.
Katika ulimwengu wa giza.
Mahali ambapo nimewakilishwa.
Mahali ambako nimewakilishwa.
Kwa njia ya sadaka.
Kwa njia ya sadaka.
Sadaka ya fedha.
Hizo sadaka za fedha.
Sadaka ya vyakula.
Sadaka ya vyakula.
Sadaka ya vinywaji.
Sadaka ya vinywaji.
Sadaka ya damu.
Sadaka ya damu.
Sadaka ya damu.
Sadaka ya damu.
Na kitu chochote kile.
Na kitu chochote kile.
Kilichotolewa kama sadaka.
Kilichotolewa kama sadaka.
Kwenye miungu.
Kwenye miungu.
Kwa mashetani.
Kwa mashetani.
Kwa ajili ya mimi.
Kwa ajili ya mimi.
Na ndugu zangu.
Na ndugu zangu.
Na wazazi wangu.
Na wazazi wangu.
Na kizazi changu.
Na kizazi changu.
Na mwenzi wangu.
Na mwenzi wangu.
Na watoto wangu.
Na watoto wangu.
Na kazi yangu.
Na kazi yangu.
Kufungwa.
Kufungwa.
Kukamatwa. Kushikiliwa.
Kushikiliwa.
Kuna la Yesu Kristo.
Katika jina La Yesu Kristo.
Niko hapa.
Niko hapa.
Kwenye hii madhabahu.
Kwenye hii madhabahu.
Nazungumza na hiyo sadaka.
Nazungumza na hiyo sadaka.
Ambayo imesimama badala yangu.
Ambayo imesimama badala yangu.
Kwenye madhabahu yoyote.
Kwenye madhabahu yoyote.
Kwenye madhabahu yoyote.
Kwenye madhabahu yoyote.
Ya kishetani.
Ya kishetani.
Ya kichawi.
Ya kichawi.
Ya kiganga.
Ya kiganga.
Ya kifrimason.
Ya kifrimason.
Madhabahu za majini.
Madhabahu za majini.
Madhabahu za nchi kavu.
Madhabahu za nchi kavu.
Madhabahu za milimani.
Madhabahu za milimani.
Madhabahu za mabondeni.
Madhabahu za Madhabahu za Madhabahu
Madhabahu za kwenye mapango. Madhabahu za kwenye misitu. Madhabahu za kwenye miti. Madhabahu za kwenye vichuguu. Madhabahu yoyote ile. Madhabahu yoyote ile. Sikia neno la Bwana.
Madhabahu yoyote.
Anza kuisemesha hiyo madhabahu na sadaka iliyotolewa juu ya madhabahu.
Sikia neno la Bwana.
Iambie wewe sadaka leo, napeleka moto wa damu ya Yesu juu ya wewe sadaka. Navunja uwezo wako na uhalali wako wa kutenda kazi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Represa kata handoro saka tetete. Zepasha tata rebo seketete. Zimasha ta harebo sekaraba. Maze baba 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 shetorobosa. Kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, watoto wako tuko kwenye hii madhabahu usiku huu na jioni ya leo. Tunaita malaika aliyezamu, malaika Mikaeli, Magdato sapashata, kamata damu ya Yesu Kristo pamoja na jeshi la kwako. Nenda kwenye kila madhabahu ambapo watu hawa wamekamatwa, wamewekwa mateka, wamefungiwa, hatima zao zimefungiwa, maisha yao yamefungiwa, nafsi zao zimefungwa, roho zao zimefungwa, miili yao imefungwa, uchumi wao umefungwa, fahamu zao zimefungwa, chochote kile kimefungwa, iwe ni akili, iwe ni heshima. Jioni njema ya leo, wacha damu yako leo izungumze kwenye hizo madhabahu, izungumze kwenye hizo madhabahu juu ya sadaka iliyotolewa badala yangu, juu ya sadaka iliyotolewa badala yangu katika familia, nje ya familia, madhabahu za kifamilia na roho zinijuazo ambazo zinaendelea kunifuatilia na kunishikilia na kuning'ang'ania na kuniwekea vigingi na kugeuza chochote ambacho Bwana Yesu umekikusudia kiwe sehemu ya maisha yangu na hatima yangu katika usiku huu na jioni ya leo kwenye madhabahu hii. E Mungu wangu, washa moto wako, moto wa damu ya Yesu, uvunje uwezo wa hiyo sadaka iliyowekwa madhabahuni kwa jina langu, iliyowekwa kwenye madhabahu za kishetani kwa ndoa yangu, iliyokamata uzao wangu, iliyokamata ndoa yangu, iliyokamata huduma yangu, iliyokamata nafsi yangu, iliyokamata maisha yangu, iliyokamata kazi yangu, iliyokamata afya yangu, iliyokamata chochote ambacho ni cha kwangu. Ripasa kata tete pasa zepapa papa tere baba baba baba. Yesu, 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 Yesu Kristo.
Oze baba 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 baba, hiyo elimu ya kichawi kwa njia ya sadaka, hiyo elimu ya kichawi ambayo waliipata kwetu kwenye ufalme wa nuru, ya kutumia sadaka, ya kukamata maisha ya watu kupitia sadaka, ya kukamata hatima za watu na afya za watu na ndoa za watu na karama za watu na vipawa vya watu na ushindi wa watu na nyota za watu na malango ya watu, maisha yetu Bwana, malango yetu yaliyofungwa. Jioni njema ya leo tunaitia damu ambayo ni sadaka yako Bwana, sadaka ya ukombozi, sadaka iliyotununua, sadaka inayovunja uwezo wa kila sadaka, sadaka za vitu, sadaka za vyakula, sadaka za kahawa, sadaka za mbegu, sadaka za pombe, sadaka iwayo yote, sadaka ya damu, sadaka ya fedha, sadaka ya vyakula, sadaka iliyotolewa kwenye miungu, sadaka iliyotolewa kwenye miungu kwa jina langu, iliyotolewa kwenye miungu kwa jina langu, katika jina la Yesu. Iwe ni kisiwani ikatolewa, iwe ni jangwani ilitolewa, iwe ni makaburini ilipotolewa, iwe kwenye miti ilipotolewa. Leo hii naita malaika uliyezaa, pita na damu ya Yesu, pita na damu ya ukombozi. Komboa, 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 komboa. Vunja uwezo wa hizo sadaka, vunja uwezo wa hizo sadaka. Anza kuvunja uwezo na uhalali wa hizo sadaka zilizoshikamana na maisha yako, zilizokamatana na wewe, zinazokuwakilisha wewe kwenye hizo madhabahu. Vunja uwezo wa hiyo sadaka. Kama unasimama nderebosika, wakati unapoomba unaweza ukaona kondoo. Anza kuvunja sadaka ya kondoo, anza kuvunja sadaka ya mbuzi, anza kuvunja sadaka ya jiwa, anza kuvunja sadaka ya kuku, anza kuvunja sadaka ya fedha, anza kuvunja sadaka ya pombe, anza kuvunja sadaka ya chakula, iwe ni nyama, iwe ni chakula cha aina yoyote. Vunja uwezo wa hiyo sadaka, vunja uwezo wa hiyo sadaka kwenye maisha yako, kwenye nafsi yako, kwenye uchumi wako. Vunja, vunja, haribu, haribu kwa damu ya Yesu. Maanisha zama katika ulimwengu wa roho.
Reba saima kapa rakapana mama shetete reba baba sapana mama yanda riko poska patata reba sapa yema mama rebebe sandia makapa repaskopota papa ramama mama shekepepa riboskia madabasata remana mama mandoko poshata. Sadaka yoyote iliyotolewa kwenye madhabahu yoyote, iwe ni ya mganga au mchawi, ninaifuata mahali ilipo hiyo sadaka, naiondoa, ninaifuta kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo, naifuta kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo. Ramoshekepepe raboskapatata riamana mama masehe riabokoshapatapa robobosambaidadadada riboskapatapapa. Madhabahu zao zimewekwa ng'ombe, madhabahu zao zimewekwa kondoo, madhabahu zao zimewekwa bata, madhabahu zao zimewekwa kuku, madhabahu zao zimewekwa nguo, madhabahu zao zimewekwa picha. Wanataka wameze kile ambacho Bwana umeweka kwa ajili yangu. Wameigeuza namna ambayo umenipa, wamenipa namna isiyo ya kwangu kwa sababu ya sadaka walizotoa. Nami nazama kwenye ulimwengu wa roho, nainua sadaka ya msalaba ya damu ya Yesu Kristo. Leo ikanene ukombozi kwenye maisha yangu, ikanene ukombozi kwenye familia yangu, ikanene ukombozi kwenye huduma yangu, ikanene ukombozi kwenye wito wangu, ikanene ukombozi kwenye mafuta na kibali nilichopewa kwa damu ya Yesu Kristo. Iko sadaka iliyomwaga damu wakakifunga kibali, iko sadaka iliyomwagika damu yake ikafungwa nyota na ikaondolewa kabisa kwenye maisha yako. Jioni ya leo nakuja na upanga uliobeba moto wa Bwana kukuondoa wewe uliyepokea sadaka, kukuondoa wewe uliyeleta sadaka. Hemaskohobasa riamakabana mamasha yandokoposhakapa riamakapapapashete ramana mama sekepeta riamana mama kapapapapa. Madhabahu ambazo ziko chini ya bahari, ninakuja chini ya bahari, ninakuja chini ya bahari na moto wa Bwana kuzipasua madhabahu ambazo ziko chini ya bahari. Ninakwenda chini ya maziwa ambako madhabahu zimejengwa, macho ya mwanadamu yasipoona, macho ya roho yanaona. Ninakwenda kwenye bahari, ninakwenda kwenye ziwa, ninakwenda kwenye mto, mahali ambako madhabahu imewahi kujengwa, likatajwa jina langu, ikatajwa kazi yangu, wakatajwa watoto wangu, ikatajwa biashara yangu, wakatajwa watoto wangu. Nazibomoa zote kwa nguvu na radi ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuja kwenye milima mirefu iliyo Ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, ambayo imewekwa majina yangu, ambayo imewekwa nguo wamewahi kuiba, kwa damu ya Yesu Kristo nazisambaratisha, ninazivunja zote kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutaacha madhabahu zinazonena ubaya kwa ajili yetu, madhabahu ambazo zinanena mikosi kwa ajili yetu, madhabahu ambazo zinanena mauti kwa ajili yetu, madhabahu ambazo zinanena mabalaa kwa ajili yetu, zote tunazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika leo na uharibike kwa damu ya Yesu Kristo. Miamba mikubwa iliyofunikiza makabila na watu, mimi nakwenda hapo inapokaa mizimu, ile madhabahu ya familia, ile madhabahu ya ukoo, naipasua kwa damu ya Yesu Kristo, naipasua kwa moto wa radi, naipasua kwa moto wa radi. Henasihibada heria mana mama mashata heria mana mama mashkapa rokopobobo shekepa ramana mama zeketete ribosia makapapa rimosia mahandesha zikashkatapa ribosa yamana mamata rimanderebasa rikoposhkapata riamana mama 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 yandokoshakatata rekene mama mama mama. Unaachia uliyekamata, unaachia uliyezika, unaachia uliyefunika na kuondoa leo kwenye madhabahu ulipokaa wewe, ulipoweka misukule, ulipoweka watu wanaomenta sadaka ambazo wewe umezitoa, na zifuta kwa sadaka ya mkombozi. Imasikatata riamana mama mama shata riakana mama mando irokobosa pana mama ribosekepepepe riamana mama mama. Nafunguliwa leo, natoka kwenye maagano, natoka kwenye matambiko, natoka kwenye mazindiko, natoka kwenye usihiri, natoka kwenye ulozi ambao umejenga madhabahu, nikawekwa pale kwa maneno, maneno yaliyowahi kutamkwa yakawa roho ya magonjwa, yakawa roho ya madeni, yakawa roho ya mateso, ambacho si kile Bwana umenipangia. Ni kwa sababu ya uchawi na sadaka waliotoa. Leo nazipangua na kuzigeuza kwa sadaka ya msalaba kwa jina la Yesu. Heshipata rakapapapa ramamamamamashata riamana mamamakapapa rakodoroboshapa yamboskipata riababababashekete rimosambedahara ramamamazandorobosa rakanamamasaya riabakoshka ramana mamamama. Nakuja mimi kwenye chumba cha wodi ya maombi yaliyobeba uchungu, kuondoa yeyote mtesi aliyokaa kwenye madhabahu, ananiongoza. Amekaa kwenye madhabahu anapanga nitakachofanya, amekaa kwenye madhabahu anapanga nitakachonena, amekaa kwenye madhabahu anapanga nitakavyoishi. Leo ninagoma juu ya sadaka zake alizotoa kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta kila sadaka, ninafuta kila sadaka, ninafuta kila sadaka, ninafuta kila sadaka, ninafuta kila sadaka na kuinua sadaka ya Kristo Bwana kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ribo shapa ribo sikapa rema na mashetete reka baba baba basha rema na mama zatotopo riko bobo shandolobo rema na mama mama mama. Haki walionayo haiko juu ya haki ya msalaba, haki walionayo haiko juu ya haki ya damu ya Yesu, haki walionayo haiko juu ya mateso ya Yesu. Na yainua leo Bwana, ukayasimamishe yale makusudi na mapenzi yako ulioniwekea mimi kusimama kwa damu ya Yesu Kristo. Yeyote aliyekaa upande wako wa kushoto, upande wako wa kulia, ninamuondoa kwa damu ya Yesu. Aliyekaa juu ya kichwa chako ninamuondoa kwa jina la Yesu. Aliyekaa kwenye miguu yako ninamuondoa kwa jina la Yesu. Aliyekaa kwenye kifua chako ninamuondoa kwa jina la Yesu. Aliyekaa kwenye mgongo wako ninamuondoa kwa jina la Yesu. Aliyekaa kwenye tumbo lako ninamuondoa kwa jina la Yesu. Yeyote aliyetumwa kwa sadaka iliyowekwa juu ya madhabahu akae ndani ya akili yako, akae ndani ya ufahamu wako, ninamuondoa kwa jina la Yesu. Toweka uondoke, toweka uondoke, toweka uondoke, toweka uondoke, toweka uondoke. Madhabahu yako tumeivunja. Hakuna mahali nguvu yako itakapotokea ili ufuatane na mimi. Iko madhabahu moja ya Yesu Kristo, madhabahu ya bahari leo tunaivunja, madhabahu ya Ashera leo tunaivunja, madhabahu ya Dagoni leo tunaivunja. Tunainua madhabahu moja ya Jehova Shama isimame leo, ipambane na madhabahu zote. Ni kweli kabisa, ndani ya mwili wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu madhabahu zimekaa, ndio maana siziwezi. Iko madhabahu moja inaitwa Uamsho, leo imesimama, inapambana na madhabahu zote kwenye taifa la Tanzania, inapambana na madhabahu zote kwenye mkoa wa Mwanza, inapambana na madhabahu zote kwenye wilaya ya Ilemela. Hakuna mahali popote ilikojengwa madhabahu ndani ya kata ya Kiseke itakayokuwa salama. Madhabahu hii leo inakwenda kuzivunja. Watakapoinuka kesho, watakuta maashera yao yamevunjwa, watakuta matarasimu yao yote Ya Mungu tunayemwabudu mahali hapa kabisa. Inasete rakadadadasha ramana mama kapa rokopopoposhete. Vile viungo na vibuyu vilivyowekwa ndani ya nyumba za watu, vimewekwa ndani ya vitu watu, wanaweka kwenye milango, wanaweka chini ya uvungu, na vipasua vyote kwa damu ya Yesu Kristo. Pasuka na uharibike, pasuka na uharibike kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Tunainuka kwenye moto, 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 tunainuka kwenye moto. Yeyote tusiyemuona ambaye ni chanzo cha uharibifu wa maisha yetu, tunamfuata kule kule alikojificha, tunampasua kwa moto, tunamfuata kule kule alikokimbilia. Ninawaona wakikimbia, tunawafuata kwenye njia wanakokimbilia, tunawavunja kwa jina la Yesu. Wale wachawi, wale mapepo, wale majini na wale kuzimu, wote tunawavunja kwa jina la Yesu. Wako wanaokaa kwenye anga la nyumba ya mtu, wanaoangalia frequency za mawasiliano yake, wanafuatilia simu yake, wanafuatilia maneno anayosema, yote na yakamata kwenye ulimwengu roho yaliyoibiwa ndani yako na kuwekwa juu ya madhabahu, na yavunja na kuyapasua kwa damu ya Yesu Kristo. Rakapapapapapa, rakapapapapapapa, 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 rekepepepepepepe, ramashakapapapapa, rekepepepepepepe, rokopapapapapa, remamamamamamama, rokopapapapapa, remememe. Yashakapasita rakapopoposhekepepe rababababashekepepepe ramandokoposkapatata. Uliowakamata muda mrefu, unanao kwenye madhabahu miaka 5, unanao madhabahuni miaka 3, unao madhabahu kwenye miaka 4. Leo unasema kwa sauti ya Bwana iungurumayo kama radi, isafiri mpaka kwenye hiyo madhabahu ya miaka 5. Umemkamata mtu, ondolewa kwenye ukoo wake, ondolewa kwenye familia yake, ondolewa kwenye madhabahu zilizomshika. Natangaza madhabahu iliyokushika na imekuzingira leo, unapasua na kuweka njia mahali ambako madhabahu imekuzingira. Hata kama akili yako imefungwa, ulikuwa huwezi kuona sawa sawa namna ya kifungo chako, leo naifungua kabisa hiyo madhabahu, naiondolea uwezo wa kutenda kazi juu yako. Na inua madhabahu ya Jehova ndio ikatende kazi juu yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote waliopandishwa na nguvu za mashetani, waliopandishwa na nguvu za wachawi, waliopandishwa na nguvu za waganga, wote na wakamata na washusha juu ya udongo na wakanyaga kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Damu inenayo mema na ishusha leo, ikanene vema juu ya huduma, ikanene vema juu ya kazi, ikanene vema juu ya biashara, ikanene vema juu ya kazi. Hiyo roho iliyopandwa kwa kutoa na madhabahu, nami natuma moto wa madhabahu hii utembee kila pahali. Yahadesha, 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 rekebebebebe yamashka papa rebelebe sheketetete ramana mama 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 rebelebe sheketetete rababababababa. Kuna mtu anatolewa kwenye viungo vyao, kuna viungo vimeibiwa, mikono yako haiko salama, mara zote inasikia magonjwa, iko juu ya madhabahu. Hiyo madhabahu naiambia achia mikono ya huyo mwanamke, hiyo madhabahu naiambia achia mikono ya huyo mwanaume, hiyo madhabahu naiambia achia akili ya huyo mwanamke, hiyo madhabahu naiambia achia akili ya huyo mwanaume kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ulichokamata kwenye maisha ya mtu jioni ya leo, iko madhabahu inazungumza kupitia damu ya Yesu, inakunyang'anya mateka wote ulionao kwenye ulimwengu wako, kwenye madhabahu yako, ninakunyang'anya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasema na wewe kila pahali ulipo, mwingine umetuma roho ya kukata tamaa kwenye madhabahu yako, leo naibomoa roho ya kukata tamaa ndani ya mtu. Vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu. Ninakusemesha. Heria mama mashetetete, heria mana mama mashetetete, heria mana mama makapapapa, heria baba bashipe na mama zapa, yandoko na mama shepepe, rakapa baba baba shetetete, robo shaka baba. Hii ni saa ya kuinuliwa, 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 hii ni saa ya kuinuliwa. Ile madhabahu iliyokuwa inakutawala inaondolewa, ninaiona. Rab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 a, Makapapapapapa, rekepepepepe na mama shakata, yandoko na mama shakata, rekepebebe shandoko papa. Ninaona moto katikati yetu, ninaona moto katikati yetu. Madhabahu zinasambaa, madhabahu zinaanza kusambaa, madhabahu zinaanza kusambaa, na waliotuma wanaanza kutawanyika. Riko shanda, riko shanda, riko ramashapa, rimana mashanda, riko popo shanda, robo shando ramama, rababa shinda kapa, ramana mama shando hiyaka, riko rababa shando, robo shando kapa, rebebe shanda kapa baba, ribaba yana mama kapa. Mawakala wote wa shetani waliotuma kwenye maisha yetu tunawang'oa kwa damu ya Yesu, tunawang'oa kwa damu ya Yesu, tunawang'oa kwa damu ya Yesu. Ng'oa yote yaliyopandwa kwenye maisha yako yaondolewe kabisa. Ile madhabahu iliaminiwa ikawa na uwezo na nguvu juu yako, leo imeaminiwa madhabahu ya uamsho na urejesho, nayo imetumwa kwa ajili yako. Rango za imanaha, rango za imanaha nama rekana mama yandololosha, rekana mama yandololosha. Izabashkapa rekepepobo yamamasa rendorabasihimata rekena mayandoriabasa yada ashkepasa ramana mamazokia manamasha rekapapapapaskopota rendorababashandoria manamarikapa rikoposhandorobobo. Anza kumnyang'anya yule aliyekuwa amekamata haki yako na hatima yako. Mnyang'anye hatima yako, mnyang'anye kesho yako, mnyang'anye ndoto zako. Hiyo madhabahu ilikuwa imekamata hatima ya maisha yako, ndoto za maisha yako, kibali na nyota yako. Anza kumnyang'anya chochote alicho nacho. Ninakuja kama moto, ninakuja kama radi, nakuja kama mshale, nikunyang'anye chochote ambacho umekamata kwenye ulimwengu wa roho, na kutetemesha, na kutetemesha kwa tetemeko la Bwana, na kutetemesha kwa tetemeko la mbingu, ninakutetemesha kwa tetemeko la anga. Unaachia chochote ambacho umekamata, uanze kukimbia, uanze kutawanyika, uanze kuondoka. Rababababa, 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 rababababa. Yeah, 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 yeah. Mapepo yanatawanyika, waganga wanatawanyika, mashetani yanatawanyika, mizimu inatawanyika. Tunainyang'anya leo chochote kile ilichokibeba kutoka kwenye maisha yetu. Rimaskopota, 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 riboskapata, eriamakapapapa, rimaskamanamama, rendoskahata, eriamakapapapa, yandokoposhata, eriamanamamama, rokopopoposhanda, eriamanamamama, rikopopopopopo, repepepepepepe, ramamamamamama, lokopopoposha, eriamakapapapa. Sauti ya wengi ni sauti ya Bwana. Tumepaza sauti watu wote kwenye madhabahu hii. Bwana anasema, Bwana ananena, Bwana anazungumza, Bwana anafungua, Bwana anaondoa watu kwenye mateka. Hizo madhabahu zimekutana na asemaye rudisha. Niko mahali hapa kwa neema ya Bwana, niko mahali hapa kwa upako wa Bwana, niko mahali hapa kwa nguvu za Bwana kupambana na yeyote yule aliyesimama upande wako, awe ni mchawi wa kiwango kwenye mji, awe ni mchawi wa kiwango kwenye mtaa, awe ni mchawi wa kiwango kwenye taifa. Ninamtetemesha, ninamtetemesha, ninamtetemesha. Naituma nguvu ya tetemeko katikati ya watesi waliokuibia nyota, waanze kutetemeka. Walioiba nyota waanze kutetemeka. Walioiba kazi waanze kutetemeka. Walioiba nyumba waanze kutetemeka. Walioiba watoto waanze kutetemeka. Rakapapapapa, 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 rekepepepepe, rakapapapapa. Walioiba ndoa waanze kutetemeka. Walioiba watoto waanze kutetemeka. Walioiba msaada waanze kutetemeka. Walioiba muujiza waanze kutetemeka. Walioiba amani waanze kutetemeka. Hiyo madhabahu inayonena juu yako ianze kutetemeka. Ninaona zinatetemeka, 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 zinatetemeka. Yapashapa rekepepepeshapa Ramana mama shaka yabobosha remana mama sa eria makapapapa. Kila aliyefungwa kwenye madhabahu yoyote, natangaza msaada wa jina la Bwana wa majeshi, afunguliwe leo kwa damu ya Yesu Kristo. Riko sanda ripo shanda rima na makapa. Wengine wamevikwa sura ambazo sio zao kwa sababu ya madhabahu. Ewe sura juu ya mtu, ninakuondoa kwa damu ya Yesu. Ondoka kwa damu ya Yesu. Ewe nguo uliyovaa, kama ni sanda, kama ni jeneza, pasuka leo. Iko madhabahu inanena leo ya mwana kondoo Kristo Bwana, inanena ukombozi juu ya mtu, inanena kufunguliwa juu ya mtu, inanena kuinuliwa juu ya mtu. Jandosha reka papapapa riko popoposha eria makapapapa rimaskapata eria makapapapa rimoskamanda ndaskada rakapapasha eria manamamazokota rima shandora rima shandora rima shandora. Wengine wana madhabahu ndani ya miili yao, ninasema nazo, imefarakanisha ndoa, imefarakanisha mvuto wako. I talk with the man of God. Rando shaharaba eria makapapapa eria mana makapapapa. Moto kwenye kinywa chako, moto kwenye kinywa chako, moto kwenye kinywa chako, moto kwenye kinywa chako. Kila utakachosema, kila utakachotamka kiwe ni moto katikati ya watesi na maadui zako waliokujengea madhabahu. Kila mara wanafanya ibada kwenye madhabahu zao, nawe uko kwenye madhabahu unafanya ibada maombi. Hatutamwacha yeyote awe salama aliyekamatana na wewe. Ramashanda ramakapapapa riakapapapa. Tunakataa sisi kukaa ndani ya madhabahu za wachawi na waganga in the name of Jesus. Yandalalosha, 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 yendekerahada, yendekerahada, yendekerahada. Ramamama yamashapapapa rekepepepepesha rabababashandokopora. Unaachia mwanamke, unaachia mwanaume, unaachia mtoto, unaachia binti, unaachia kijana, unaachia kiongozi, unaachia mtendakazi uliyemweka juu ya madhabahu yako. Yeyote anayepambana anapambana moto wa madhabahu. Yeyote anayepambana anapambana radi ya madhabahu. Yeyote anayepambana wewe, ramba shaka papa rekepepepepepepe ramashiakata rebabababandokopona mamasha heriamakapa heriamanamamashanda rikoposhababa rekebebebebebe shanda ramana mama. Ujazo wa nguvu za Bwana juu ya madhabahu hii, ujazo wa nguvu za Bwana juu ya madhabahu hii. Tunalo agano moja la kufika salama, tunalo agano moja la kwenda salama, tunalo agano moja la wewe kuwa upande wetu. Yeyote aliyeinuka akakaa upande wetu, akadhoofisha safari yetu, akadhoofisha maono yetu, akadhoofisha roho zetu, leo tunasema naye yada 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 rokopopopopopo rakapapapapapapapa remamamamamashanda rikopona mayandeke pasha rekabababaramamashikopo ramamamamamama. Kuna madhabahu ambazo zinaanza kuvunjika na kuchomoka ndani ya mwili wako, na kuchomoka ndani ya mwili wako, na kuchomoka ndani ya mwili wako. Chomoka utoke, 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 chomoka utoke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, kwa damu ya Yesu wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu, inua mikono yako juu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Just keep silent and raise up your hand. Maskahadeba Herakapashadoroboshimahapa Rekepepeda baba yandoria mana mashatapa. Macho ya mashemasi ndio yawe wazi sasa. Nataka nizungumze na madhabahu ambayo ilikuwa imekushika. Umekaa kwenye tabu ya maisha yako, umekaa kwenye tabu ya ndoa yako.
Umekaa kwenye tabu ya biashara yako kwa sababu iko madhabahu iliyokuwa inatenda kazi. Nataka niziamuru saa hii kwa damu ya Yesu ziondoke juu ya watu. Wewe madhabahu yeyote uliyokuwa ndani ya mtu, umejenga kiota na kibanda, ninao upako jioni ya leo wa kuamuru chochote ndani ya mwili wa mtu. I command you with a fire. I command you with a fire. I command you with a fire. Ninakuamuru kwa moto wa Roho Mtakatifu. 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 Anza kuachia, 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 anza kuachia. Toka ndani ya mwanamke, toka ndani ya binti. Na kuamuru utoke ndani yake. Pasuka wewe madhabahu, pasuka wewe madhabahu, pasuka wewe madhabahu, pasuka wewe madhabahu, pasuka wewe madhabahu. Uwe ni madhabahu wa ukoo na kuapisha, na kuapisha kwa jina la Bwana majeshi. Madhabahu wa ukoo pasuka, madhabahu wa familia pasuka, madhabahu wa kiganga pasuka, madhabahu wa mwanaume pasuka, kwenye ukoo wa mwanaume pasuka, kwenye ukoo wa shangazi zako pasuka. Fire! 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 Wingu linawagusa, wingu linawagusa, wingu linawagusa na moto unawagusa. Yeyote aliyekaa upande wako anakutesa, ninasema naye akiwa ndani yako. Angalia watu wanagusa na nguvu za Mungu, angalia watu wanagusa na nguvu za Mungu, angalia watu wanagusa na upako wa kutoka kwenye madhabahu za watu. Wewe madhabahu ondolewa ndani yake. Shanda kapapa reka papa papa papa, achia wewe madhabahu, nasema na wewe ulikokaa ndani yake, ninakuamuru kwa moto wa Roho Mtakatifu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Upako na neema ya Bwana na iagiza ulikokaa, na agiza ulikokaa, na agiza ulikosimama, ndani ya miguu yako litokee tetemeko mpaka upako kufikiria utakao kuweka huru. Ninaagiza upako utakaoivunja madhabahu ndani yako, utakaovunja madhabahu kwenye familia yako, utakaovunja madhabahu kwenye uzao wako. Receive, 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 receive in the name of Jesus. Ninaona upako, moyo wako unaguswa na nguvu za Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, na kuinua uliyekufa ndani yako, na kuinua uliyeuliwa ndani yako. Maono na mipango uliyokuwa nayo yote imekamatwa kwa sababu ya madhabahu inayokuongoza. Jioni ya leo nimekuja na moto rakapapapapa. Haya, pokea, ninakuona, pokea, ninakuona upako, upako wa kutoka kwenye madhabahu iliyokushikilia. Ondolewa juu yake, ondolewa juu yake, ondolewa juu yake kwa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu. Inua vizuri. Inua vizuri. Kuna watu Mungu anawatafuta waliokuwa wamekaliwa na madhabahu. Utasikia kama radi na kupasua kwenye moyo wako na miguu yako itashindwa kusimama, kwa sababu wingu la Bwana halihitaji limwache mtu kwenye kifungo. Wote leo tunafunguliwa kwa sababu sadaka ya msalaba inanena. Sadaka ya msalaba inanena. Dhabihu iliyo ya haki na dhabihu iliyo ya haki imetolewa kwa mwili wa Kristo ili wote waliotekwa wakombolewe na kuwekwa huru. Ninahesabu nguvu ya Bwana yatamie mtu hapa ambaye bado adui amemnyang'anya moyo wake. Nataka moyo wa mtu urejee mahali hapa. Moja, you will receive the power. Two, you will receive the power. Three, you will receive the power. Four, you will receive the power. Five, receive the power. Pokea upako huu, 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 pokea upako huu wa kurejeshewa moyo wako, wa kurejeshewa nafsi yako iliyokuwa kwenye madhabahu za kichawi, kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya msalaba imetuatamia. Bwana Yesu, watu hawa ambao mioyo yao wameiweka wazi kwa ajili ya ufalme wako, rabashandakapapapasha rekapaparababoshanderia yababa sheketeremamamamasipa rambaskopotarababa yanderebeshakapa. Vunjika ndani yake, vunjika ndani yake, vunjika ndani yake kwa damu ya Yesu. Madhabahu iliyokushikilia Madhabahu ya kushikilia, madhabahu ya kushikilia, madhabahu ya kushikilia, madhabahu ya kushikilia na sadaka za kafara zilizotolewa kwenye miungu na mafarakano, na agiza moto, na agiza moto, vunjika kwa damu ya Yesu, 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 na kuvunja kwa moto wa Roho Mtakatifu in the name of Jesus. Madhabahu za magonjwa kwenye mwili wako ninaziagiza kwa damu ya Yesu, toka, achia mzee huyu, toka, achia mwili wake, toka, achia afya yake kwa damu ya Yesu Kristo. Hauna nguvu za kukaa kwake kwa jina la Yesu. Wanadada, upako na neema, madhabahu ya kushika, the altar is upon you, I command it with a fire. Jeketerebasa heriamakapashkatapoya randosihamahande skahata rakapayandororoshiamarabarata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nguvu ya kuwekwa huru nimeiachia juu yako. Madhabahu ya ukoo na familia iliyo juu yako, I command you, na kuamuru, na kuamuru, achia mama huyu na uzao wake, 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 kwa jina la Yesu Kristo hai, toka ndani ya mwili wake, toka ndani ya mwili wake, kwenye nyonga zake, kwenye mbavu zake, kwenye tumbo lake, mahali ulikokaa, ninakuapisha kwa moto, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema nawe, ulikokaa umejenga madhabahu, umetoka, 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 na kuondoa kwenye madhabahu ya kiukoo iliyokuwa imeshikamana na wewe, ikuachie leo kwa damu ya Yesu wa Nazareti ali hai. Rahabasihamakapa yandozeherehemasihimaharakapa yadadasha jeketeremasaria mayanderebosia makapanda robo shaparia mahande keparabosihi mahadabasa rende keshkapahande remasirobobo shapapa rabakamana mama shenderia mana mama kaparabosayama ribosimba hande ketarababashanda rakaposhandori habasata. Madhabahu ya familia yako naivunja vunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vunjika, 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 Jesus name. Na kuweka huru mbali na kuonewa, na kuweka huru mbali na mateso ya kishetani. Wachawi wote waliokuroga na wafanya kuwa vichaa right now in the name of Jesus. Msaada wa uzao ninauagiza kwa damu ya Yesu. Waliokufarakanisha wewe na watoto wako kuelewa thamani ya malezi umewapatia, right now ninaita hiyo neema ya kuhudumiwa na watoto wako, neema ya kuhudumiwa na watoto wako ninaiagiza saa hii kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya kukumbukwa na uzao, pokea neema ya kukumbukwa na uzao kwa jina la Yesu. Wanazareti hai, ukumbukwe na uzao wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Debora, inua mikono yako juu ulipo popote pale. Debora, inua mikono yako, fumbe macho. Ninakufungua kwenye via vya uzazi wako kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya kuzimu iliyoagiza mawakala wa kichawi wakachota nywele zako za siri na kukupandia mateso na maumivu, Na wang'oa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.